Sura ya pili ya kitabu chetu inaitwa Anguko au Uasi, kwa sababu mwanamke na mwanaume walichagua kumwasi mfalme wa mbinguni, na walipomwasi kifo kiliingia ulimwenguni. Kwanza kabisa, kifo cha kiroho, mwanaume na mwanamke walipoteza uhusiano wao na muumba wao. Kufuatia kifo cha kiroho kikaja kifo cha kimwili. Sasa kukawa na kifo kilichoingia kwenye uumbaji. Lakini sio kwamba kifo tu kiliingia ulimwenguni, uovu pia uliingia ulimwenguni. Kwanza kabisa, uovu wa kimaadili, kukaanza kujitokeza wizi, utekaji, kukawepo na uonevu, kukawepo uzinzi, uvunjifu wa maadili, uovu wa kimaadili. Lakini huo sio uovu pekee duniani, bali pia kuna uovu wa asili. Kukawepo na uchungu wakati wa kuzaa, magugu bustanini, matetemeko ya ardhi, ukame, ikaingia tsunami. Asili yenyewe iliharibiwa kutokana na uasi ambao Adamu na Eva waliufanya kwa Mungu wao. Kuna aina tatu za uovu. Kuna uovu wa kimfumo. Uovu huu huja pale tunapochukua mambo ambayo ni maovu na kuyatengenezea sheria na taasisi ili kuyalinda. Mawazo hayo, nchi kama Marekani ilianzishwa kwenye taasisi ya watumwa. Hata kama sio jambo tunalopenda kulisikia, huo ndio ukweli kuhusu taifa hilo. Fikiria kuhusu ubaguzi wa rangi Afrika Kusini. Mfumo wa matabaka ulikuwepo nchini India. Fikiria leo kuhusu taasisi za utumwa wa ngono ambao unaendelea ulimwenguni kote. Taasisi hizo zimejaa maovu, na Mungu anatarajia kuwaona watu wake wanasimamia utakatifu na haki. Sio tu utakatifu wa mtu binafsi, bali haki kwa umma. Kwa hiyo kama wewe ni mtu unayemkiri Kristo leo hii, wewe na mimi tuna wajibu kwenye maisha yetu binafsi kuishi maisha ya maadili na kutenda matendo yaliyo mema, kuwatendea mema jirani zetu. Hatupaswi tu kutenda mema kwa ajili yetu, bali tutende mema kwa ajili ya umma. Tunapaswa kupambana dhidi ya njaa na umaskini. Tunapaswa kufikiria njia za kupunguza athari za matetemeko ya ardhi na tsunami. Pia tunapaswa kusimama kinyume na taasisi za maovu. Tunapokutana na rushwa katika jamii zetu, tunapaswa kutafuta haki. Na kama tukifanya hivyo kwa kumaanisha, tutapunguza maovu hayo. Tunapowaona watu wakiongea uongo hadharani kuhusu utumwa, tunapaswa kuwa watu wanaoongea ukweli dhidi ya uongo huo. Hili linaweza kuwa gharama. Tunapoona ubaya ulimwenguni, kama Wakristo tunapaswa kuwa watu ambao wa kuleta uzuri katika taasisi zinazozunguka, iwe nyumbani kwetu, makanisani, mahala pa kazi, shuleni tunaposhinda. Tunapaswa kuwa watu wanaotengeneza uzuri. Tunapaswa kusimama dhidi ya taasisi za maovu, sio tu maovu binafsi ya maadili. Hii ndio sura ya pili ya kitabu chetu, Uasi. Sura ya 3 hadi ya 9 ya kitabu hiki ni mipango, kwa sababu Mungu yuko katika mpango wake. Fungua nami kwenye kitabu cha Mwanzo. Tutasoma kwenye Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 hadi wa 3. Mungu anazungumza na Ibrahimu. Anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na nitakubariki. Nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe mataifa yote yatabarikiwa. Mungu yuko kazini. Je, ni kazi gani hiyo? Si kazi nyingine bali kuyabariki mataifa. Mataifa mangapi? Je, ni mataifa machache? Mataifa fulani tu? Hapana, mataifa yote. Mungu ana mapenzi kwa mataifa. Kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo, neno mataifa linatajwa zaidi ya mara 2000. Mungu hapendezwi tu na watu binafsi. Anapendezwa na mataifa na anapendezwa na mataifa kubarikiwa. Na ndiyo maana alimuinua Ibrahimu. Kwa nini Mungu alimbariki Ibrahimu? Sio kwa ajili yake mwenyewe. Mungu alimbariki Ibrahimu kuwa baraka kwa wengine. Kuna kitu ambacho tunatakiwa kukiona kwenye kizazi chetu. Mara zote tunaomba, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Muda mwingine nawaza kitu anachosikia kutoka kwa watu wake ni kilio, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Na tunatarajia Mungu kutubariki. Na anapotubariki muda mwingine tunasema asante. Muda mwingine hatujisumbui hata kusema asante. Tunasema tu nibariki tena. Na kama Wakristo tunajiona kama tanki ambalo halina kitu, na tunataka tanki hilo lijazwe baraka za Mungu. Lakini tunaona katika kifungu hiki kwamba Ibrahimu hakutaka kuwa kama tanki la baraka. Alipaswa kuwa kama mfereji wa baraka. Mungu alipombariki Ibrahimu haikuwa kwa ajili ya Ibrahimu peke yake, ilikuwa kwa ajili ya mataifa. Wakati mwingine Mungu anakubariki, uliza swali hili rahisi tu: Mungu, unataka nimfikishie nani baraka hii? Kwa sababu sio kwa ajili yako, si kwa ajili yetu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa umishionari anayependa mataifa, na alimuinua Ibrahimu kuwa baraka kwa mataifa. Alimuinua Musa, na Musa alipewa maagizo, amri 10. Maelezo hayo yanatuelezea namna tunavyopaswa kuishi maisha ya maadili. Maagizo haya ni udhihirisho wa asili wa tabia ya maadili ya Mungu. Na kama unataka kujua maana ya kuishi maisha ya maadili, utayapata wapi? Unakwenda kwenye maagizo. Lakini sio tu kwa lengo moja, kwa mazuri ya mtu, bali utukufu wa mtu. Maagizo yaliweka msingi wa kujenga jamii zenye haki. Ukizunguka ulimwenguni utashuhudia kukosekana kwa haki kila mahali, utashuhudia rushwa kila mahali tu. Na kwenye mataifa mengi rushwa inaongezeka, na watu wanapambana kwa ajili ya haki. Watu walioathiriwa sana na rushwa na ukosefu wa haki ni masikini na wanakandamizwa. Wanaitamani haki, lakini haki haishuki kutoka mbinguni. Mataifa yenye haki hayashuki kutoka angani.
Mataifa yenye haki yanajengwa, lakini yanahitaji msingi, na maagizo na amri 10 ndio huwa msingi wa maadili katika ujenzi wa sheria na mifumo ya haki kwenye jamii. Kwa hiyo Mungu alimuinua Ibrahimu kuwa baraka kwa ulimwengu. Alimuinua Musa na kupitia Musa alitupa maagizo ili tuweze kuwa na msingi wa kujenga jamii zenye haki. Ningependa mchukue dakika chache na mtafakari juu ya aina tatu za uovu tulizojadili, lakini sio kuzitafakari tu. Nataka pia tutafakari juu ya aina tatu za uovu. Jiulize, je, kwa namna gani aina hizi zinaonekana kwenye ulimwengu unaokuzunguka au kwenye maisha yako?